Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi hiki ambacho kinahusiana na mafundisho ya maisha ya ndoa. Jana nilifundisha juu ya uponyaji wa maisha ya ndoa na tulizungumza kupitia somo lile la Mhubiri sura ile ya 9 na aya ile ya 9. Kulikuwa kuna mambo mawili ambayo tulizungumza. Jambo la kwanza tulisema katika ndoa kuna kuishi, lakini pia katika ndoa kuna furaha. Na ili ndoa iweze kutimilika na iweze kustawi, lazima kuende na haya yote mawili, kuishi pamoja na furaha. Lakini tuliangalia katika makundi mawili katika ndoa. Kundi la kwanza tuliliona ambalo kwa kweli tangu wanafunga ndoa pale madhabahuni wameendelea kuwa kudumisha na haya yote mawili, la kuishi pamoja na la kuwa na furaha. Lakini kundi la pili tuliona wale ambao tangu wanafunga ndoa wameshapoteza moja, wamebaki na moja. Na kwenye maisha ya ndoa, ili ndoa iweze kustawi na iweze kukamilika na watu wa enjoy kwenye ndoa, ni vema yote mawili yawepo, la kuishi pamoja na la kuwa na furaha. Sasa leo niliwaambia kwamba leo tutajifunza juu ya uponyaji wa maisha ya ndoa, lakini eneo la kujitambua. Kujitambua katika maisha ya ndoa, kujitambua kwenye ndoa. Sasa hebu tuangalie kutoka kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ile aya ya 18 na ile aya ya 19. Nasema, enyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Hapa anazungumza habari ya majukumu ambayo amekabidhiwa katika ndoa, kwamba mwanamke unapokuwa kwenye ndoa, kazi kubwa ambayo unahitaji kuyafanya, pamoja na yote ambayo unaweza kufanya, lakini utii ni jambo la kibibilia. Utii ni jambo la msingi sana kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia wewe mwanaume, Biblia imesema ninyi waume wapendeni wake zenu. Kumpenda mke, hilo ni jambo la msingi sana, tena jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu kumpenda mke. Lakini pia ameongezea anasema msiwe na uchungu nao. Yaani msiwe na uchungu nao. Kwa tafsiri nyingine, msiwe na hasira nao. Kwa nini nazungumza kwamba msiwe na uchungu nao? Kwa nini anazungumza habari ya utii? Kwa nini anazungumza habari ya upendo au kupenda? Sehemu kubwa ya maisha ya ndoa, ili ndoa iwe na furaha, iwe na amani, lazima neno la upendo lisikosekane. Na ndio maana jana niliwaambia ni vema kila mara unapokaa na mke wako, unapokaa na mume wako, jitahidi kujizoesha. Wakati mwingine hata kama ni shida, jitahidi kujizoesha. Kwa sababu watu sehemu kubwa haya maneno waliyasema sana wakati wako kwenye uchumba. Yaani kwenye uchumba, yaani mtu alisema maneno yote ya upendo na kupenda, sweetie, darling, mpenzi, lakini baada ya kuolewa au baada ya kuoa, hayo yote yamekufa. Yamekufa. Na sasa hivi ukiingia kwenye ndoa unasikia watu yani wanaitana tu, majina magumu magumu wanaitana tu. Badala ya sweetie na kupenda wanaitana tu mshenzi, mbwa, ng'ombe, punda.
Lakini nataka nikwambie, wakati unamuoa hukumuona kama mbwa, hukumuona kama punda, ulimuona kama mwanamke sahihi. Lakini iweje leo muingizane kwenye uchungu, muingizane kwenye maumivu, mpaka mnaitana majina mabaya ya kuitana majina mabaya kwamba mbwa. Mara nyingi huwa nawaambia, unajua sana sana mara nyingi mbwa maarufu wanatokea Iringa. Sasa huwa nawaambia, unapomtukana mke wako kwamba wewe mbwa, mimi nafikiri wewe mwanamke ukitukanwa kwa namna hiyo, ukaambiwa hayo maneno, ukaambiwa hayo matusi, wewe ni mbwa, wewe kubali tu kulipokea hilo jambo, kubali tu kupokea hilo tusi. Lakini mwambie hivi, sawa, mimi nakubali kwamba mimi ni mbwa, lakini maarufu wa mbwa wako wapi? Mbwa wako Iringa. Sasa mwambie hivi, kama mimi ni mbwa na wewe wale mbwa wote walioko kule Iringa ni shemeji zako. Wao ni shemeji zako, utanitukanaje mimi kwamba mimi ni mbwa? Sasa basi hata wale mbwa ni shemeji zako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.